Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tuko mkoa wa Pwani, halmashauri ya Rufiji, katika wilaya ya Rufiji. Lengo la kufika hapa ni kufuatilia au kutathmini maendeleo ya kazi ambazo tulikuwa tunafanya na waheshimiwa madiwani wanawake wa mkoa wa Pwani katika halmashauri zote 9. Waheshimiwa madiwani wanawake wa halmashauri ya Rufiji walikuwa wanatoa elimu kwa watoto wa kike, hasa ukizingatia mikoa ya Pwani imekuwa na changamoto nyingi hasa za ubakaji na mimba za utotoni kwa watoto wa kike, jambo linalokwamisha maendeleo ya kielimu. Lakini pia ilikuwa ni masuala ya uongozi, hasa kuhamasisha wanawake wengi kuchukua nafasi za uongozi, lakini pia kwenye masuala ya uendelezo kiuchumi hasa katika mikopo ya halmashauri, japo najua kwa sasa imesitishwa. Lakini lengo kubwa ni kufuatilia jinsi gani wao kama waheshimiwa madiwani wanawake, kama viongozi kwenye halmashauri zao, wanasimama ipasavyo katika nafasi zao kupeleka ajenda ya mwanamke mbele. Kwa kweli tumefurahi sana, tumekaa na wanawake kutoka kata mbalimbali siku ya leo na tumepata stori fanikiwa nyingi sana kutoka kwao, na kwa jinsi madiwani waheshimiwa wanawake, waheshimiwa madiwani wanawake wa halmashauri ya Rufiji wamekuwa wakihamasisha wanawake katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Na pia tumetembelea mashule na tumekutana na wanafunzi wa kike ambao walipewa elimu mbalimbali kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia tumeweza kuona miundombinu na mazingira jinsi gani anaweza kuchangia katika kupeleka ndoto ya elimu kwa mtoto wa kike, na tumeweza kupata pia changamoto mbalimbali kutoka kwa wanafunzi, wanajamii pamoja na wanawake kwa ujumla, ambazo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kushirikiana na wadau wengine tunaofanya nao kazi wakiwemo waheshimiwa madiwani na Mheshimiwa mbunge wa Pwani Mheshimiwa Hawa Mchafu, tutasaidia kuweza kuhakikisha kama tunatatua changamoto hizi.
Mkoani Pwani, wilaya ya Rufiji, katika shule yetu ya sekondari Ikwiriri. Leo ni kwamba tulikuwa tuna ziara ofisi ya mbunge wa viti maalum Hawa Mchafu Chakoma, nilisimama hapa pamoja na kituo cha msaada wa kisheria na haki za binadamu, yani LHRC, ambao kimsingi wanapambania haki za binadamu, wanapambania kutoa msaada wa kisheria. Wamekuwa ni wadau wakubwa na ni wadau wazuri wa maendeleo kwa taifa letu, kwa vijana wetu, wanawake na makundi mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo niseme tulikuwa na program au tuna program ya kuelimisha, kutoa elimu, mafunzo kwa madiwani wanawake ambao tulishawafanyia mafunzo hayo. Tuliwafundisha mambo tofauti tofauti, lakini niseme makuu manne. Ya kwanza ni nafasi ya uongozi ya mwanamke katika jamii. Ya pili ni masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini tatu ni masuala mazima ya masuala ya uongozi, lakini tena masuala mazima ya kuhakikisha kwamba wanawake wanashiriki kwenye nafasi za maamuzi au nafasi za uongozi. Kwa hiyo tuliwapatia mafunzo hayo mwaka jana kwa ufadhili wa LHRC, tunawashukuru. Asanteni sana. Kwa hiyo madiwani wetu walipikwa wakaiva na tukawapa jukumu sasa la kwenda huko chini kwenda kuzungumza na makundi mbalimbali, wakiwemo wanafunzi, wakiwemo wanawake, wakiwemo na vijana pia. Kwa hiyo walifanya hilo jukumu, nasi kama viongozi wao katika maana HLC pamoja na ofisi ya mbunge tukasema tutarudi kujiridhisha, kwa sababu unaweza ukafanya uwekezaji wa elimu ukaweka hapo rasilimali fedha, rasilimali muda, rasilimali watu, alafu wakati mwingine ile tija isipatikane. Kwa hiyo tumekuja kujiridhisha kuona kwamba kile tulichokikusudia kinafanyika, na lengo letu tunataka grafu ya masuala ya ukatili ishuke chini, nafasi ya mwanamke kushiriki kwenye masuala ya uongozi ipande juu. Kwa maana hiyo tumefika Rufiji, tumeanza kupiga kambi, tumeanza kazi. Tulianza kata ya Ikwiriri ambapo kimsingi tumeongea takriban wamama zaidi ya takriban niseme zaidi ya 80. Tumefanya nao mazungumzo kikao cha masaa mawili, tumewafundisha juu ya masuala ya ukatili wa jinsia, tumewafundisha juu ya masuala ya uongozi na tumewataka wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali ifikapo mwakani na mwaka 2025. Nichukue wasaa huu kutoa shukrani zangu za dhati kuwashukuru sana wadau wetu wa maendeleo, Kituo cha Msaada wa Sheria na Haki za Binadamu, kwani wao ndo wameibua hili jambo baada ya kuona hiyo haja na hoja ya kuja kuzungumza na madiwani wetu ili kuweza kujionea changamoto zilizopo katika jamii. Kwa hiyo mimi niwashukuru, asanteni sana zaidi ya sana.
Kwa jina naitwa Sofia Mohamed Mketo, natokea kata ya Mgomba, kijiji cha Mgomba Kusini. Ni mkazi wa Mgomba Kusini. Mafunzo tuliopewa na waheshimiwa madiwani yalipitia kwenye kata ya Mgomba.
Shule ya msingi Mgomba, Mgomba Kati, shule ya msingi Mgomba Kati, tulikushanishwa kata ya Ikwiriri na kata ya Mgomba. Walitupa mafunzo ya kuhusu ukatili wa kijinsia, jinsi ya ukombozi wa watoto wanavyofanyiwa ukatili mitaani au na wazazi au na watu jamii husika. Na mafunzo yale mimi niliyachukua, mafunzo aliyoyapata kwenye haki za kisheria, haki za binadamu, waliyapata mafunzo yale na sisi wakaja wakatupa yale mafunzo. Yale mafunzo mimi niliyachukua baada ya kutoa waheshimiwa madiwani, nikawa nimeyafanyia kazi. Katika kuyafanyia kwangu kazi, nilienda nipo nafanya biashara sokoni, lakini nilimwona mtoto ana umri mdogo sana, ni darasa la 4. Yule mtoto baada ya kumwona nimemwona na beseni la mboga mboga, lakini zile mboga mboga zilikuwa tayari zishamkaukia kwa muda mrefu, muda wa kama saa 7 ya mchana. Yule mtoto akawa analia, lile beseni mboga zimekauka na lile beseni kubwa, yule mtoto akawa analia kuonekana ameshachoshwa na njaa na amechoshwa na lile beseni. Nilimfuata mimi pamoja na katibu kata, tulikuwepo, alikuja pale katika maeneo ya kwangu, tukamwona yule mtoto, tukamfuata, tukamhoji, akasema mimi nimetumwa na mama mpaka hizi mboga mboga nimalize ndo ndipo nirudi nyumbani. Asipomaliza mboga hizi leo mimi nyumbani nisirudi na wala shule nisiende. Kwa ulezi wale tunawasihi wazazi wenzetu, kwa ulezi ule wanaolea sio ulezi rasmi wa kulea familia. Inabidi wakae makini na familia zao, wawe wanaziangalia na muda wa masomo wajue kama wazazi, wajue muda wa masomo upoje na muda wa kufanya kazi upoje. Hatuwakatazi wazazi kuwatuma watoto, lakini unaweza kumtuma muda tayari kasharudi shuleni, na saa nyingine anaporudi mtoto anataka na yeye akae chini ajisomee, lakini muda wa kujisomea unakuwa vile vile unakuwa haupo, unashindikana. Na alafu nawasihi wazazi wenzangu, ikifikia muda kama wa saa 12 kila mzazi achunge mtoto wake awe ndani ya mazingira yake, kwa sababu mtoto mdogo saa nyingine unamwona katoka ndani saa 3 anajirudia tu, anakuja kumgongea mzazi. Mtoto hajafikia umri hata wa miaka 18, na mzazi anamfungulia mlango, anamwambia ingia ndani, analala.